Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Bwana Yesu asifiwe. Labda nianze kwa kujitambulisha tena. Mimi naitwa Madebe Lidai, wengi hunifahamu kama Nabii Mswahili. Na ndio maana hapa naamua kuzungumza sasa Kiswahili. Kwanza nimefurahi na vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Azam Media ili kuleta huu ushindani. Nadhani katika kushindana kuna matokeo ya aina mbili, kuna kushindwa na kushinda. Ingawa wanafalsafa wanatuambia kushindwa ni moja ya ushindi vile vile, lakini sisi hatuamini kwenye kushindwa. Niko hapa kwa sababu ya kuizungumzia shilingi kwa mapana yake. Mimi niseme kwanza kitu kimoja. Tamthilia hii ya Shilingi ni tamthilia ambayo kwanza imebeba maudhui ya Utanzania ukijumlisha na Uafrika kwa ujumla. Ni kitu ambacho tunaenda kuibeba maana au dhima nzima ya kwamba msanii ni kioo cha jamii. Tafasiri ya kioo cha jamii maana yake mtu atazame ili kazi inaongea. Mdomo koma, kazi inaongea. Kwa hiyo muda mwingine tunataka tuongee kwa vitendo zaidi. Na mimi sijisifii sana, lakini kwenye haki tu tunatakiwa tuseme. Naamini kama wamenishindwa baharini hawaniwezi nchi kavu. Yaani mimi kama mamba yani. Baharini nipo, nchi kavu nipo. Na kawaida ya mimi nina kawaida ya kupiga chini, alafu utachagua wewe sasa unavimba katikati au juu. Unajua umuhimu wa chini. Yaani ukipigwa chini unachagua wewe yani. Nadhani mama zangu kwa ujumla wanajua, na tukipiga sidhani kama kuna, ukiona matatizo yote ya single mothers ujue watu walipiga chini, alafu wakaenda wakapiga tena chini. Kiufupi tunakuwa tumewapangusa, si ndio hivyo? Yaani hiyo tunaonesha tu ni namna gani shilingi tunakuja sasa kuibeba dunia. Yaani Kitanzania hapa wamenishindwa, kiukweli tu iko hivyo. Kitanzania hapa wamenishindwa kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa sasa ndiye mwenye tasnia yangu. Sasa nimekuja kushindanishwa na wazee. Unajua kawaida ya uzee, ukizeeka unarudi utoto. Sasa wewe unabaki kuwa baba. Sasa baba anashindana na mwanawe, si maajabu hayo? Akati mimi ndo natakiwa nitoe mwanga sasa nielekeze. Jamani, inatakiwa upite hapa ili uangalie. Lakini sasa nimeona, ndio maana nikasema ndugu zangu, kwa sababu sisi tunachokifanya ni timu, mdomo koma, kazi inaongea. Kwa sababu siku zote mimi naamini kwamba mikwala ya kuku huwa haimtishi mchinjaji. Yaani kuku aruke arukavyo. Akifika kwenye 18 tu tunamla supu. Na ndio maana unaona kwamba watu wakioana lazima wachinje kuku. Chochote kitakachofanyika kinahusiana na sherehe lazima tuue kiumbe. Sasa sisi tunawaahidi tunakwenda kufanya sherehe. Sasa tujiulize tunaenda kuwa viumbe gani? Na nimefurahi pia baada ya kuona kwamba tunaanza tarehe 16. Kuna watu watatangulia, tutaona wana play wapi, tukawapige wapi ili tuendeleze sera zao. Na siku zote mimi niwaaminishe tu, tonge la mwisho ndo linakomba mboga. Kwa hiyo tonge la mwisho ndo tunakomba mboga. Na vile vile nimefurahi kuona kwamba shilingi tunaenda kutazama kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4, alafu ni weekend. Kwa hiyo tukiachilia mbali sisi tunaitazama sasa, media iliona ukubwa wa baba ikaona hawa ndio baba ambao kuna walalamikaji masingo mothers wengi. Unajua shilingi kwanza ukishindana nayo inakuwa ajabu kwenye dunia. Shilingi huwezi kushindana nayo. Yaani ukiona sijui panguso, sijui wote wanatafuta nini?
Sasa shilingi ina mfano wa baba. Baba popote kwenye dunia utamtaja tu. Yaani ulalamike mama katekwa, baba utamtaja tu. Kwa sababu ukiitwa nani utaweka jina la baba mbele. Ukizika kwenye msalaba tutaweka jina la baba mbele. Sasa cha ajabu kuona watu wanashindana na baba zao. Hiyo ndio ajabu ya kwanza. Na vile vile niseme katika shilingi tumezingatia mambo mengi kimsingi. Shilingi tumezingatia kwanza asili yetu, vile vile tumezingatia ukubwa wa Kiswahili, vile vile tumezingatia sasa maana ya kioo cha jamii. Labda nirudi hapo. Unajua ni vingi sana tumeona. Ilifika hatua mpaka tukapigwa vita hapa Bongo Movie bwana. Hata mtu ukimkuta anapanga hata awe na hasira kama jengua lazima, lakini hamkati mtu. Sasa ni vitu ambavyo tumevizingatia sana. Kwamba tukitazama sinema za wenzetu tunaona mtu akishika panga unaanza kukunja macho. Lakini Tanzania hapa ilizoeleka kisha ikabatizwa ikaonekana Bongo Movie bwana. Bongo Movie jini anakufa anazikwa na sanda alafu anafufuka na fulana na Manchester. Sasa hivi vitu vyote tumevizingatia katika shilingi. Tunataka tukafundishe sasa. Tumefundisha sana huku tukashindwa. Tumeletwa huku katika mchakato. Kwa hiyo niwapongeze Azam, hongereni sana. Na kuahidi pia mabalozi wa Azam kwamba mwamuzi dakika 90. Mwamuzi dakika 90. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie wa Afrika, tupo katika ushindani mkubwa, lakini kwetu sisi ni mdogo tu. Tunajua tunaenda kupiga wapi, wanavimba wapi, tunatibia wapi, tunamaliza. Watu wakae makini katika kuangalia shilingi. Shilingi ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo mimi nimetumwa kuwakilisha haya kwa sababu nimeshangaa sana. Lazima tujiulize kwanza katika shilingi. Hivi aliyetengeneza shilingi alitakiwa halipwe nini? Hiko ndio kitu cha kwanza ilitakiwa tujiulize. Unajua kuna kitu tata. Labda sijui nitaona wenzangu nao watuambie msingi wa kile walichokifanya kilikuwa kinamaanisha nini, tusije tukaona kwenye video. Unajua kwenye video tumezoea. Tunaona mtu katika video tukitazama mtu akidondoka chini kutoka katika gorofa afu yuko vile vile kwenye video. Live thubutu uone. Sasa kwa sababu tunazingatia sasa maudhui ya nchi yetu na sisi tupo kwa sababu yani wawakilishi wa Tanzania. Tunaamua kuchapa kazi. Mimi niseme tu, nisiwe msemaji sana kwa sababu nimesema mdomo koma, kazi inaongea. Kwa haya machache naomba nishukuru watu wote, nishukuru waandishi. Karibuni tutazame shilingi, na shilingi inang'alang'ala. Mdomo koma.
Bwana asifiwe sana. Msifu Yesu Kristo. Naitwa Singo Mohamed Mtambalike. Hapa na vyeo vingi kidogo. Ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Baraza la Sanaa la Taifa, ni mwongozaji, ni kiongozi Bongo Movie, ni mwigizaji, ni mtunzi, kadhalika na kadhalika. Labda tu kwanza kabla sijazungumzia single mama au single mother, niwapongeze Azam. Niwapongeze sana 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 Azam TV kwa sababu mimi binafsi wamekuja na majibu yangu. Nilikuwa kila mara nikiulizwa kwamba Bongo Movie imekufa, nilikuwa ninabisha sana, lakini wenzangu wanakubali. Bongo Movie haijafa na haitakufa. Kilichokosekana ilikuwa ni platform ambayo Azam mmetupatia. Naomba tuelewane vizuri, yule aliyekubali Bongo Movie imekufa na yule aliyekuwa akihoji hivyo alikuwa hajaangalia hili swala kwa mapana. Tulikuwa tumekosa platform, sehemu ya kuonekana au kuonyesha mambo yetu. Nao Azam wamejibu kilio chetu. Tuwapigieni makofi wote sana sana sana. Hata rais wetu John Pombe Joseph Magufuli pale alipo anatupenda sana, anaangalia, anataka kujua ni jinsi gani tunasonga, jinsi gani tunataabika taabika ili tuende mbele. Kwa hili Azam niwape kongole kubwa sana. Rais pale alipo anafurahi sana sana. Waziri wetu Mwakyembe anafurahi sana sana sana. Bodi ya filamu anafurahi sana sana kwa hili, kwa sababu ndiyo kazi yao kuhakikisha kwamba tasnia ya sanaa inakwenda, lakini wanajaribu kupambana wapi vijana wetu watakwenda.
Hapa sasa Azam mmejibu, na ninawapongeza kwa namna ya pekee sana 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 sana. Ziko television station nyingi sana, lakini kwa upendeleo maalum mmetupatia, na sisi tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Well, nirudi tena sasa katika Single Mama. Tumekuwa tukifanya filamu tamthilia kwa miaka mingi sana, na naamini uwezo wangu binafsi, naamini uwezo wa DOP wangu Takura, ninaamini uwezo wa JB Jerusalem, naamini uwezo wa waigizaji wote walioigiza katika Single Mama. Nina uhakika tutakuwa number 1 kama nilivyokuwa naahidi. Labda tuzungumzie kisa kizima cha Single Mama. Asilimia kubwa ya wakina mama Tanzania wanalea watoto peke yao. Asilimia kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kazi yetu kama wasanii ni kuhakikisha kwamba tunapeleka information, tunatibu, tunaburudisha na kuhamasisha pia. Sasa tunataka kutibu mama zetu, dada zetu, bibi zetu wanaolea watoto peke yao. Kulea watoto, labda niwaambie tu, kunahitaji zaidi ya baba na mama. Lakini ukiona mama analea mtoto peke yake, kuna wakati wa school fees, kuna wakati mtoto kafanya hichi, kuna mtoto hichi, wanapata tabu sana. Tuko hapa kundi zima la JB Production kuhakikisha kwamba tunawasaidia wamama zetu. Tuna uhakika sisi tumepita kule walipopita. Matatizo ni mengi, visa ni vingi kuhusu akina mama, na tumeifanyia kazi vizuri sana hili jambo la Single Mama. Mimi kama Single Mtambalike nimecheza kama Ibra, baba mjivuni, mbabe, ambaye mara nyingi sana wakina mama wanakutana na watu kama hawa. Lakini kuna visa vingi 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 sana. Kuna watoto mtaani tutawaona humo, kuna kadhalika na kadhalika. Sasa nirudi katika ile ya kwamba kuna ndugu yangu ametoka hapa akazungumza kwamba mkubwa hafanyi nini? Amesema hapa ndugu yangu Madebe pale kwamba mkubwa hafundishwi ndio anaonyesha njia. Sasa ukiangalia sisi wa Single Mama, mimi na JB na yeye, nani mkubwa? Kwa hiyo haitaki degree wala diploma wala elimu ya sehemu yote kujua nani mkubwa na nani atashinda. Sitaki kuzungumza sana. Sasa mimi sasa ndio nasema mdomo I love you so much.
Koma.
Angalieni sana.
Jina langu kamili naitwa Vincent Honorati Kigosi, lakini jina maarufu nafahamika kama Rey, lakini kimeongezeka cheo naitwa Baba Jaden. Nachotaka kusema kitu kimoja tu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, uongozi mzima wa Azam Media kwa kuweza kuchukua tamthilia nne kwa wakati mmoja. Unajua sanaa ilikuwa inalega wapi? Sanaa ilikuwa inalega kwa sababu ilikuwa haina ushindani. Chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kuzungumziwa. Narejea nyuma nilivyokuwa na upinzani na Kanumba, sanaa ilikuja juu sana. Kwa hiyo sanaa iko mistaki tu kwa sababu hakuna kuzungumziwa. Sawa sawa na leo ikifa Simba, manake Yanga haitokuwepo. Tumeona walivyokufa Muungano na Toti nayo ikafa. Kwa hiyo kimsingi chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kupenya ama kuzungumziwa. Hata leo hii ukimzungumzia Diamond lazima mzungumzie na Alikiba. Huo ndio ushindani wa kimaendeleo. Kwa hiyo nawapongeza kwa lipi, wameleta tamthilia nne. Kuna Mafufu, kuna JB, kuna Rey, kuna Omari hapa. Sasa hawa watu wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Achana na ushindani ambao upo ndani ya Azam. Na sisi watu wa Azam tutakuwa na ushindani na watu ambao wako nje ya Azam. Kwa hiyo itakuwa ni vita juu ya vita. Mimi sina maneno mengi. Madebe kasema mdomo koma, kazi iongee. Lakini ameongea kuliko hata kazi inavyotakiwa kuongea. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, Rich naye kasema Sisi tutakuwa namba moja. Mimi sisemi tutakuwa namba ngapi, ila Watanzania watasema tutakuwa namba ngapi. Niwashukuru sana, nisiwapotezee muda wenu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea, mimi kazi yangu ndio itaongea. Asanteni, nawashukuru sana.
Rais wa mtaa. Vyeo vyangu mimi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Kwa hiyo hapa nazungumza na wanangu ninaowalea kila siku. Kabla sijasema kuhusu Azam, wakati mzungumzaji wa kwanza anaanza kuongea ambaye anamwakilisha Omar ambaye ndio producer wa Shilingi, mimi kama mwalimu wa sanaa nilielewa tu kwamba hii itakuwa ni series ya kimwambao mwambao kwa aina ya maneno anayoyatumia. Mdomo koma, kazi iongee. Niwashukuru sana Azam Media. Azam Media, niseme tu kwamba ninyi ni mpango kamili wa Mungu kwenye tasnia hii. Mimi nina miaka 20 kwenye hii tasnia sasa. Maisha yangu yote nimeishi humu. Nimekuwa mwasisi wa vitu vingi sana. Hata ile Bongo Movie iliyokuwa inatamba ni mimi nilianzisha, nikawaita wakina REY na wakina JB kuwashirikisha mawazo yangu. Kwa hiyo niko kwenye hii tasnia kwa uwezo ninao, na watu wa kwanza wanaojua kama mimi nina uwezo ni wakina REY hao ambao walinichukuaga mtaani wakaniambia wewe unafaa kwenda kufanya kazi na Wahindi. Alinibeba huyu baba wa watu REY. Alipofika kwa Wahindi hakusema mengi, alisema huu ni mgodi unaotembea. Azam, mlichokifanya kwetu sisi tunaonekana maproducer wanne, lakini hizi series wanaocheza ni zaidi ya watu 500. Mmefanya jambo kubwa sana. Ni mtu asiyekuwa na akili tu anaweza asione, lakini sisi wenye akili, Azam ina miaka 7 sasa tangu walipozindua wakati ule. Tuna media hapa Tanzania zina miaka 30. Nani amewahi kufanya hivi? Tumewahi kuwa kwenye televisheni mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumza mambo tuyazungumze kwa ujumla. Hawa Azam hawa, yeyote anayokuja kinyume naye ajue kabisa anakuja kinyume na Mungu, kwa sababu amefanya kazi ya Mungu. Nikizungumza kuhusu kazi ya Panguso, Panguso ni series ya taifa. Na ninasema haya maneno na waandishi muyaandike na muyaweke kwenye kumbukumbu. Na muheshimu sana REY, na muheshimu sana JB. Omari na muheshimu na ni kijana wangu pia. Kama kuna series itakuwa juu ya Panguso, mimi naacha kuigiza kabisa. Nina uhakika, ninajua nilichokifanya. Nilihama nyumbani kwangu kwa sababu ya Panguso. Nilianza kuandaa mradi huu mwaka mmoja kabla hata ya kujua kama Azam watachukua. Nimeishi kwa madeni kwa mwaka mzima, mimi nakomaa na Panguso tu. Akili na macho yangu nimeziweka Panguso. Narudia tena, weka rekodi wewe, umezima hapo. Kama kuna series, iwe Tandi ya REY, iwe Single Mothers, iwe hiyo Shilingi, kama kuna series itakanyaga juu ya Panguso, mimi naacha kuigiza. Haipo, haiwezi kutokea, kwa sababu niseme tu kweli, najua waandishi wote walioandika hizi series, mwenye roho yangu hayupo. Panguso nimeandika mimi, hayupo. Kwa hiyo tu niwahakikishie mzee wangu Tido Mhando, Boss Patrick, na wewe unapenda sisi tufanye kazi vizuri, na kwa kweli tuseme tu kweli, tumekwenda kwenye television nyingi sana. Ni Azam mimi nimeona kwa kweli hakuna mizengwe. Unaenda na kitu kizuri, watu wanakaa wanakuambia bwana hiki kizuri. Kibaya unaambiwa. Kuna baadhi ya media tukienda unaanza sijui umuone nani, umpe ganji, na ndizo zimeharibu tasnia hizi kazi za ganji ganji hizi. Lakini Azam kwanza kila mtu ana hela zake. Patrick yuko vizuri, Yahaya yuko vizuri, Mzee Tido ndo hatari. Kwa hiyo ni watu wanaangalia wewe unafanyaje kazi. Panguso ni series iliyombeba Mtanzania halisi. Ukiangalia kutoka location, nimeona REY anafanya interview. Ni kubabaika tu, hawalali usiku wanaweweseka. Anasema Jimmy anategemea wasanii wakubwa. No, mimi nimetumia hela nyingi kuandaa hii series. Nyingi. Uwezi ukiangalia kwenye series hizi nne, ni vizuri kuchezesha waigizaji wadogo, hata kwetu wapo. Lakini utaona hata hawa maproducer kuna wasanii walikuwa wanawapigia sana simu kwangu, lakini hawana hela za kuwapa. Sasa utamwita Mama Natasha umpe Story, atakuelewa? Utamwita Grace Mapunda upige story, atakuelewa? Mzee Makoti utamwita Romy Jons yule kaka wa Diamond Platnumz, simama. Atakuelewa huyu? Kwa hiyo Panguso kwanza tumefanya mkataba na WCB tukamchukua huyu. Hii tunataka.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.